Naam, swali jingine linasema kuna kijana alikuwa anafunga mwezi wa Ramadhani, lakini alikuwa hachungi adabu za funga. Kosa alilokuwa anafanya ni kukaa na mtoto wa kike na kuzungumza mambo ya kidunia, lakini hawagusani mpaka ufikia kutokwa na madhii au majimaji ya matamanio kama anavyosema katika aura yake, na hali ya kuwa yumo ndani ya saumu. Je, nini hukumu ya kijana huyu? Jawabu ni kwamba bila shaka mtu anapofunga huwa anatakiwa ajizuie na kula na kunywa pamoja na maingiliano yeye na mkewe, lakini vile vile ajichunge na kila ambalo limekatazwa na sheria, jambo ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala au mtume wake sallallahu alaihi wasallam ameliharamisha na amelikataza, hana budi ajizuie nalo, kwa sababu kama hakujizuia na yaliyoharamishwa huwa hana saumu, saumu yake haisihi. Na hiyo imekuja katika hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikiwemo hadithi iliyopokewa na Abu Ubaida kutoka kwa Jabir bin Zaid kutoka kwa Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ndani yake asema, wala sauma illa bilkaffi an maharimillah, wala saumu haisihi, haikubaliki ila kwa kujizuia na yale aliyoharamisha Mwenyezi Mungu. Vile vile imekuja katika hadithi iliyopokelewa na Imam Bukhari kwa njia ya Abi Huraira, man lam yada' qawla az-zuri wal 'amala bihi falaysa lillahi hajatun fi an yada'a ta'amahu wa sharabahu, yule ambaye hakuacha kusema uongo na kutumia uongo, basi Mwenyezi Mungu hana haja ya yeye kuacha chakula chake na kinywaji chake, kwa maana hana haja ya saumu yake, hatopata thawabu kabisa ya saumu yake, saumu yake haitosihi. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa katika Ramadhani au si katika Ramadhani, kwa ujumla, katika waamrisha waumini wachunge macho yao, wasitizame yaliyokuwa ni haramu kuyaangalia. Amesema Subhanahu wa Ta'ala, qul lilmu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfadhu furujahum, waambie waumini wanaume washushe chini macho yao na wahifadhi tupu zao. Vile vile alisema kwa wanawake, wa qul lilmu'minati yaghuddna min absarihinna wa yahfadhna furujahunna, na waambie waumini wanawake washushe chini macho yao wasitazame yaliyokuwa si halali kwao kuyaona, na wahifadhi tupu zao. Kwa hivyo hii ni amri ambayo inawahusu wanaume na wanawake. Wanaume hawatakiwi waangalie wanawake waliokuwa si wake zao wala waliokuwa si maharim zao kwa kuwapekua, na vile vile wanawake hawatakiwi watizame wanaume waliokuwa si waume zao na si maharim zao, wasiwatazame kwa matamanio. Lakini mtu ambaye yani hajilindi wala hachungi amri hii, haya ndiyo matokeo yake, anaendelea kutawaliwa na shetani mpaka anafikia hadi ya kushikwa na matamanio kiasi hicho, na huyu kwa kweli atakuwa bila shaka yumo katika maasia. Na kauli iliyokuwa sahihi ni kwamba maasi au mengi katika maasi yanaharibu saumu, yanatengua saumu. Kwa hivyo mtu kama huyo anatakiwa ili kujitoa katika jukumu na kujilinda asije kaharibikiwa na dini yake na akhira yake, atubu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kosa hili na asilirudie tena. Na kwa ya kujitoa wasiwasi anatakiwa ailipe funga ile, kwa sababu haya aliyofanya yanapingana kabisa na saumu, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala hakuna saumu ila kwa kujizuia na yale aliyoharamisha Mwenyezi Mungu. Ama madhii peke yake, ikiwa mtu kwa mfano hajakusudia, lakini imemjia tu yani matamanio, akawa imemjia fikra, anajaribu kujikurupusha, anajaribu kujisahaulisha, lakini ikafika hadi mpaka akatokwa na madhi, basi madhi peke yake hayaharibu saumu, kwa kauli ambayo inategemewa na ndiyo sahihi kwa mujibu wenye ilmu. Lakini Kwa vile huyu kajitakia kwa makusudi, kafanya makosa kwanza kukaa na mwanamke ambaye si maharamu yake, na wakawa wanazungumza mambo hayo mpaka yakamfika matamanio ya kumpelekea kutokwa na maji haya, bila shaka huyu atakuwa ametengua saumu yake kwa kauli inayosema kwamba maasi yanatengua saumu. Kwa hivyo yeye anapaswa yani kwa kujitoa wasiwasi na kujilinda asiharibikiwe na akhira yake, atubu pamoja na kulipa saumu yake hiyo. Wallahu a'lam.